Biashara Manji alipelekwa mahakamani, yeye amekuwa charged na matumizi ya madawa ya kulevya, kwamba yeye mwenyewe ni mtumiaji. Sasa nilitaka kuuliza tu kwamba kuna watumiaji wengi sana mtaani, mateja hao tunapitana nao. Ukienda kwenye sober houses hizi ambazo wanatunzwa pale, ukienda Muhimbili pale wanafanyiwa matibabu, wako wengi sana. Sasa nitaka kujua hili zoezi litaishia kwa Manji au na wao watafuatwa wapelekwe mahakamani? Watumiaji, yani kila mtumiaji atafikishwa mahakamani.
Nakushukuru sana. La kwanza la kutaja kutokutaja, vita vina mifumo mbalimbali ya upiganwaji. Kwa hiyo mifumo yote itakayokuwa imetumika ili mradi inakupelekea kwenye mafanikio na ukatoka umetangazwa you are a hero, yote huwa inatumika. La pili ni swala la watumiaji. Nadhani umeliuliza kwa sababu tu ya mheshimiwa si nani Manji, lakini na imani tukifanya ufuatiliaji wa nyuma, mateja wengi sana wamepelekwa mahakamani.
Si mheshimiwa, ni Manji.
Kwa hiyo sio Manji tu kwa sababu Manji kafikishwa mahakamani.
Na nimesema kuna ambao tayari wanajulikana, wako wengine kwenye sober houses wapi wanatumia madawa ya kulevya. Nilitaka kusema hii trend itaishia hapo au sasa hivi mtaanza na kuwakamata wote wanaotumia na kuwachaji polisi?
Ninakushukuru sana. Nafikiri walioko kwenye sober houses kwa mjibu wa uanzishwaji wa houses hizo, sio kwamba ndio sehemu ya kutumia madawa ya kulevya. Ikibainika kuna aliyeko kwenye sober house anatumia dawa za kulevya, maana yake ni mhalifu. Tuna imani walioko kwenye sober houses wanapatiwa dawa ya kuondosha ule utegemezi waliokuwa wameufanya juu ya dawa za kulevya, ili kesho na kesho kutwa warudi mtaani wakiwa vijana wema, watu wazuri, wakatenda kazi kama ambavyo vijana wengine wanaojishughulisha bila kuwa na miathiriko ya dawa za kulevya wanapofanya shughuli zao.